Umesikia?
Utafanya nini?
Umesikia?
Utafanya nini?
Hebu fanya hivi. Niambie kweli hii ball ni ya nani? Kwera huko hata mimi sikuwa nakupenda. Nilikuwa nakudanganya tu nakupenda.
Nilijua ndio maana nikaenda nikabeba mimba ya mtu mwingine na si yako.
Ndio kwa maana hata mimi sikuwa nakupea muda. Nilikuwa nakuangalia TV. Unajua watu nini hivi, watu kama wewe hivi kienyeji. Wewe ni kienyeji, wewe ni kienyeji. Uko chini sana.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.
Oi, oi, mambo vipi, mambo vipi? Karibu tena ndani ya Johncena Silver TV, manze wananiita Danmo Classic. Unajua kawaida yetu ni kama kawaida. Alafu wanasema nimepotea sana. Sijapotea, niko na kama unavyoniona. Niko na simu mbili hapa na niko na couple moja amazing ambayo nimewambia nataka nipige nao story 1 2 1 2 tuone inakuwa kuaje. So nataka nibonge nao. Sijawaambia nataka kuwa sanitize. Nimeomba tu simu yao, nimewambia nataka tupige interview kiasi. Sasa kujeni nibonge na nyinyi sasa. Ni aje?
Poa poa.
Uko fiti.
Kabisa.
Na wewe bro?
Uko fiti.
Weekend inawapelekaje?
Haiko bie.
Iko bilai.
Kabisa.
Iko chonjo. Bro, sasa mlikuwa mmeniambia mna date, si ndio?
Yeah.
Mmedate muda gani?
Karibu 3 months hivi.
Miezi 3. Kujeni hapa basi. Acha nisimame katikati yenu, si ndio? Hivyo. Mmedate ati muda gani?
Miezi 3.
Miezi 3. Manze siko.
Kidogo. Ni kidogo.
Si kidogo. Naweza ongezea yangu.
Oh, ni sawa.
Sawa sawa, so mmedate miezi 3. Kwa hiyo miezi 3 imekuwaje? Experience imekuwaje?
Ah, haijakuwa mbaya sana. Changamoto za pale pale lakini tunaenda tumeenda tu fiti, mara tunakosana kiasi, tunarudi, lakini si tunaendelea fiti.
Relationship iko strong, iko dai, iko chonjo kabisa, si ndio?
Ah, tumebond karibu.
Sasa tuseme ni challenge gani unaonanga sana na huyu mzae sana sana mkiwa pamoja hapa?
Tukiwa pamoja, anapenda kaa kwa hiyo simu yake sana.
Wanapenda kukaa kwa simu yake. Hiyo ndio kitu inakuboa.
Sana.
We bro, unakaa kwa simu ukidu.
Ah, kuview tu ma status kidogo kidogo huko YouTube. Ya hivyo tu.
Ukiangalia mamama wengine.
Yeah,
Ati?
kuangalia ma hips,
Ma?
ma hips.
Kwani mama ana hips?
Anazo. Yeah, lakini una
Mliko huyu mama, mbona unaangalia mama wengine na uko na mama?
Nashangaa hata na yeye shida nini? Ameshinda tu kwa simu the whole time. Na mimi niko hapo hata I get no attention from him.
Bro, si fresh bana, mbona?
hapana ni si unajua unaanza kuangalia unaangalia experience mahali kwingine uone kukoje, alafu ndio unakuja.
Oh, unaangalia kina Vera Sidika na Huda huko.
Yeah. Unaangalia kwingine then unakuja.
Oh, ni unatafuta uko appetite.
Ah, yeah, hivyo.
Kwani hakupea appetite?
Ah, ananipa lakini mwanaume kawaida utatosheka kweli na mtu mmoja?
Mbona utosheki naye?
Mm.
Mamilo, anakucheat mjama.
Vile anaongea, hata nimeanza kufikiria mara mbili.
Ushaimshuku?
Yeah.
Vile anashinda kwa simu.
Kila wakati. Ai, hapana.
Na wewe sijui ni challenge gani unaonanga Mamilo kitu gani anafanyaga sana sana unaona inaukata steam?
Ah, ni yeye tu maybe saa zingine anajiseparate, maybe hataki, anachukua muda mrefu ndo mkuje muonane hiyo sasa.
Au mnaishi kando kando?
Tunakaa kando kando.
Kwa nini Mamilo unakaa kando kando na Dadilo na hutaki muonane haraka?
Si ni mashughuli zangu.
Mashughuli. Au mashughuli kama gani? Uko na mwingine?
Hapana.
Na mnakaa kama muda gani bro?
Ah, tunaweza maliza karibu siku 2 ndivyo tukutane.
Hey, bro, siku 2.
Yeah.
Huyu jamaa ako serious na maisha. Siku 2.
Yeah, ina happen.
Unajua mimi umesema anakaa muda mrefu kama mjaonana, nikadhania labda ni mwezi ama miezi 2.
Siku 2, siku 2 unajua ni muda mrefu.
Ni kweli ni siku 2?
Siku mbili huwa sikai sana.
We, baby face, hii ni group ya baby face. Haiwezi kaa siku 2, siku 3. Sawa sawa. So niwaulize, tuseme kwa mtu akitokea ameuliza mnapendana percentage kama ngapi? Unaweza sema mnapendana percent ngapi?
Nachezea 80.
80.
Eh.
Hiyo 20 ni ya nani? Uko na ka side chick mahali?
Si hivyo. Hiyo 20 ni ya venye sipati hiyo full attention.
Oh.
Sasa hiyo 20 ni yangu.
Lakini akupea full attention unampea yote.
Ai, bado haiwezi fika yote.
Bado lazima ubakishe kidogo.
Lazima.
Dadilo, wewe tuseme unampenda Mamilo percentage ngapi?
Mi bado anatembelea kwa 60 bado.
Hey. We 60 na 80.
Yeah.
60 na 80. Hey, sasa hiyo 40 ni ya nani? Hebu tuambie, fungua roho.
Hao watu wanaonanga YouTube.
Ati?
Ni hao warembo wanaonanga YouTube.
Hiyo mahips anaangalia.
Ni hizo.
Hiyo 40 ni yao.
Hapana, kuna si unajua unaanza ku bado tungali tuna balance question huko chini. Yeah.
Lakini 2 days bro, mtu anakuja kukuona unasema ati akupay attention.
Unajua mi wanapenda hata after 2 hours hivi akuja akiniona natosheka. Sio ati siku mbili, kai siku mbili. Yeah. Nataka tu nimuone karibu karibu ndio nimpatie ikuwe 90.
Akana si umuoe basi, si umuoe.
Yeah. Bado sijajipanga. Bado sijajipanga.
Na unataka umuone full time.
Yeah.
Sasa Mamilo, unaonaje simu yako ni gani? Hii ya juu. Haya, chukua simu ya Mamilo. Hii ni unajua password yake?
Najulia wapi sasa?
Bro, tufungulie. Yeah, tuko kwa simu ya Boy Child eh. Kumbuka mimi naitwa Danmo Classic eh. Viti sanitizer hapa, sina maneno, sina ubaya. Sio ndio simu ya Boy Child, ishikilie hivi. Ushishika hii simu?
Hapana.
Niambie asante.
Asante.
Leo ndo utajua mbivu na mbi.
Leo sasa ndio ile siku.
Leo ndo ile siku, si ndio? Unataka kwenda wapi sana sana?
Kila mahali.
Tuanzie kwa call log, si ndio?
Kwa call, yeah.
Aenda kwa call log, tuone anaongeanga na kina nani. Ama uko na confession unataka kumake?
Sahi sahi tu.
Hapana, wacha angalie.
Angalie.
Yeah.
Angalie.
Yeah, angalie tu, angalie.
Basi niambie pole pole kwa masikio.
Wacha angalie tu, hata anze, angalie tu pote.
Angalie pote.
Yeah. Najua atafika penye.
Hii. Acha tuone. Tuanze 43 minutes ago, a new number. Missed call. Julie, Julie nani? Julie naona mmebonga bonga na yeye 20 minutes.
Yeah.
Julie nani?
Juli ni best yangu.
20 minutes mnaongeanga nini na beshte yako?
Ah, ni story tu, maneno anakuuliza maneno ya life hivyo tu. Ni beshte tu, lakini wa karibu sana.
20 minutes. Wewe dakika mingi mshaongea na Dadilo ni ngapi kwa simu?
Haikufika 20.
Haikufika 20. Ni kama ngapi tuseme?
Kama 14 minutes hivi.
14. Oh, sawa sawa. Julie tena waliongea 22 hours ago. Hiyo ni ilikuwa 22 hours kutoka saa ni saa ngapi? Usiku kitu saa 4, si ndio?
Yeah.
Mnaongea hadi usiku.
Tunazungumza lakini si hadi usiku wa manane maybe ongee tu masaa 4.
Usiku wa matisa. Sawa sawa. Alafu kunaona nimeona kuna Masi. Masi naye ndo nani?
Masi. Masi huyo ni my colleague tunafanya naye kazini. Yeah.
Your colleague.
Yeah.
Unafanya naye kazini.
Tunafanya naye kazi.
Ah. Fresh, twende WhatsApp. Huyu boy child huyo huku kwa call log atatupiga chenga tushangae. Eh? Twende WhatsApp tuone hizo mahips anaonanga. Tunaona amepin baby. Baby, hii ni DP yako? Ni wewe?
Ni mimi.
Ah, sawa sawa. Alafu kuna huyu pia unatumia GB amepin watu wawili. Kuna ameandikwa number 2. Number 2 nani?
Gani hiyo, hebu tuone.
Huyu umemsave number 2. Kwani hujui watu umesave? Number 2 huyu ni nani?
Ah. Huyo ni beshte.
Beshte yako.
Na mpin.
Mbona umempin?
Nimempini tu hivyo lakini beshte yangu tu. Yeah.
Sasa tufungue chat ama tuache tu?
Naweza fungua.
Kama Miloe fungua. Joro anasema saa ingine Danmo anasema vitu hakuna, vitu zionekani. Haya tuende kwa chat ya my pin, my number 2 amemsave number 2. So number 2, acha turudi juu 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 tuone number 2 penye walianzia conversation. Boy child alianza alireply kwa status. Akamwambia we hiyo haga si unipatie tu mamilo. Eh? Ati ngoja, ati hiyo haga si unipatie tu mami. Eh? Bro, upewe.
Yeah. Yeah, nipewe.
Upewe. Boy child. Upewe.
Yeah, nitashukuru nikipewa.
Utashukuru ukipewa.
Yeah.
Unaomba tu na upewe. Mamilo. Alafu ni kama huyu anakujua. Amesema si wewe uko na girlfriend. Alafu huyu amemreply, we check hiyo haga, hata yeye ana kama hiyo. Bro, semaje sasa? Hebu.
Na si basi ungeenda kwake basi mwenye anakufurahisha na hizo haga zake.
Hapana, we nielewe tu, wache ikuwe tu hivyo.
Nikuelewe nini? Si hizo zake ndo unataka, si uende kwake basi.
Hapana. Fanya hivi. Mimi wewe si nilikuwa nimekuashua wewe ndio nitakuoa.
Nifanye nini? Alafu
Yeye namwestia tu time.
Eh? Ati yeye unamwestia huyu time.
Si nilikwambia? Ah ah.
Eh.
Nasema huyu ndio wangu, nitamweka kwa nyumba, lakini ule nampotezea muda.
kuna namba 2 sasa. Kuna namba 2 sasa.
Hapana.
Huyu ni nani?
Hapana, huyu ni beshte, huyu ni beshte tu.
Mwenye unataka haga zake.
Ah, nilikuwa naona tu
Beshte unataka haga zake.
Yeah.
Unacheka. Sasa cameraman wangu ni Babyface Comedy anacheka pia, anashangaa hii ni gani leo eh? Sasa bro unasema aje? Huyu mwingine unamwestia time.
Yeah.
Na mbona unataka haga yake?
Hapana tu, si unajua mwanaume tu.
Mwanaume nini? Ni nini yenye oh, haga yako nayo mimi ndo sina, si ndio?
Ah, unayo.
Lakini
Yeah. Najaribu naongeza protein nyingine.
Ati?
Najaribu naongezea.
3 months tumekuwa tukifanya nini na wewe? Si ungeenda kwa hiyo haga tu from the start.
Hapana.
Nini?
Mimi nakutaka wewe. Si nikwambia, sikuwa nimekuashua wewe ndio nitakuoa.
Na si haga unataka zake. Haga ni ya nani unataka? Si unataka zake.
Si unataka kubwa.
Eh.
Na huyo si nikwambia huyo ni wa wenyewe.
Ah, na wenyewe ngoja.
Lakini na
So boy dem amemwambia kama ni haga unataka, that means unipendi, after umeniuse utanitoka. Then boy child amemwambia hata kama ni kulipia mi nitalipia, name your price. Dem akamwambia really? Boy child akamwambia eh. Dem akamwambia 1K. Then huyo akamwambia mi nitakupea 1500. Bro, 1500 unalipia hiyo kitu.
Mimi nywele angalia vile nafanana. 1500 unataka kupeana juu ya haga, angalia vile mimi nafanana.
Wewe si unafanya job?
Also pesa yangu ni yangu, yako ni yake, mnatumia na yeye.
Hapana.
Nini?
Eh bana, sasa hebu sasa tufanyeje sasa je? Wewe unaonaje?
Yeah?
Wewe unaonaje? Wewe unaenda kupeana 1500 hapa Mamilo hajashuka.
Eh, angalia, angalia jameni. Lakini 1500 ya juu ya haga uko nayo, lakini yangu ya kunipeleka salon hakuna.
Hapana. Wewe kuja nitakupeleka basi, nitakupeleka wewe.
Sitaki hata. Naona hiyo haga umpeleke mpaka salon mfanyie kila kitu.
Nitakupeleka.
Wewe hutaki?
Ai, sitaki.
Wow. Mamilo. Acha tuone kama alitoa. Kwanza udem mpaka anajua penye huyu boy child anaishi. So tuseme udem ni wa wapi?
Huyu anatoka Nax.
Anatoka Nax. Na wewe unaishi wapi?
Mimi natoka Kitale.
Kitale. Sasa Kitale na Nax, na anasema sawa, bado unaishi the same place nilikujanga. So mlikuwa mshai meet?
Ah, tulimeet to town.
Sasa
Na akajua aje penye unaishi?
amesema the same place ulikuwa unaishi.
Nilimpea tu direction, si hakufika penye mimi nakaa.
Sawa, dem amesema weekend it's a deal done. Nakuja kukupea hii kitu mpaka uchoke. Hiyo ilikuwa date, acha tuone, date 8.
Weekend gani?
Date 8 mwezi wa 3. Sasa tuko mwezi wa 4, so ni kitu a month ago.
A month ago.
Mlikuwa tayari mshaanza kudate, si ndio?
Yeah.
Boy child.
Imagine hata hakuja hiyo day. Yeah.
Chat ziko ta confirm.
Chat ziko, si ndio? Tunajua tulienda juu kabisa. So hawakuchat tena. Kitu yenye imefuatia ni boy child ametextiwa, dem amesema niko stage, kumbuka our deal na kamio Kitale kusababisha. Hakukuja, si ndio?
Yeah, hakufika.
Alikuwa tu stage.
Alinitolirwa kwa stage lakini hakukuja hiyo.
Hakukam, hakumwalk.
Yeah.
Kwa sure.
Yeah. Yeah, hakutokelezea.
Haya. So boy child amemwambia okay poa. So tufanyeje? Dem amemwambia sina fare. Boy child amemwambia kama uko Kangaroo Shuttle nisomee till yao, I pay for you from here. Then dem ametuma hiyo ni pay bill ya Kangaroo Shuttle.
Lipia hata Uber tu ya kukuja kwako. Lakini uko tayari kumlipia yeye.
Boychild.
Yeah.
Unalipa fare na upeane 1500.
Eh.
Lakini yeye si anatoka tu hapa karibu, wewe unakuja tu. Si huwa tunakutana kila baada ya siku mbili.
So unalipia wale wa mbali, si ndio?
Sasa mbona ni
Unalipia wale wa mbali.
hapana, si wewe ni wa karibu tu huwa tunakutana. We imagine muda yote huwa tuna spend na wewe, lakini yeye akikuja mara moja tu peke yake ninaisha hivyo.
Oh, anakujanga mara moja moja.
Hapana. Ni ile tu mara moja tulikuwa tumepanga tu meet, lakini hakumeka kufika.
Hiyo ndio yenye unamlipia
Umemlipia fare?
Imagine alikula fare yangu.
Usilituma kwa kangarusha hata kwenyewe.
Au kumtumia kwake direct.
Then ngoja ngoja. Si ndio alitumiwa till ni kama alilipa juu kuongea tena dem akamtext 6 ilikuwa 6 6:45. Hii sasa ni date 11, date 11 March anasema nimefika Eldoret, hope na kupata stage. Then boychild amemwambia we nitakupea direction ukuje hadi hao. I hope hata bado unakumbuka.
Wait, hiyo ni 6 jioni. Mimi alispend night kwako.
6 jioni.
Sleepover alikuja kwako. Akaspend the night kwako.
Hapana.
Damn.
Hiyo day kwanza nilikuwa na mgeni.
Mgeni tena anatoka wapi?
Nilikuwa na mgeni, bro yangu alikuja tukalala naye. Sasa yeye huyu hakufika. Sasa umejam.
Ati hakufika.
Eh, umejam. Usijam. Umesikia?
Mbona nisijam? Yaani unamlipia fare?
Anamlipa 1500.
Come on. Yaani hadi unamlipa yeye mwenyewe akuja hadi kwako anafika pa. What are we even doing? Tunafanya nini?
Hapana, we si ni kwamba si nitarekebika.
Turekebisha nini? Si ni mahaga ndo unataka?
Nitarekebika.
Si ni hizo mahaga unataka? Si alijileta, basi muendelee na yeye.
Hapana, ni wewe tu.
Fanyaje Mamilo sasa?
Ai, mimi hata sioni kitu hapo.
Huyu alishakulwa huyu. Sasa anaona hapa hivi Monday, I think ni Monday tu ama. Sasa date 9, date 11, date 13 ndiye amereply. So over weekend I think alienda Monday. Dem amemwambia umenipea thao. Hiyo punch usiponitumia nitaweka picha za hiyo doshi yako online yote watu wakuone. Bro, huku mkula.
Yeah. Sikumkula.
Na sasa mbona anasema ataweka picha za doshi online?
Maybe lakini si kumkula, si hiyo ndo najua si kumkula.
Mlikuwa mnapigana mapicha doshi kama hujamkula?
Ah, hapana. Yeah. Lakini si kumkula.
Uko na hizo picha tuone?
Hakuna, hakuna.
Hauna hizo picha?
Hakuna.
Maybe basi unataka kuona hizo picha. Ampe ashike ama asidelete kitu. A receive tu, si ndio? Boychild, mbona una cheat?
Ah, sidanganyi. Mimi nasema ukweli.
Unasema ukweli, ulitamani tu.
Ilikuwa tu tamaa ya macho kiasi. Alafu sahii nimerudi.
Sawa sawa, mrudishie simu. Wewe ni boyfriend wako?
Hapana.
Uko tu na huyo?
Ilikuwa tu yeye.
Na huyu mwenye anakupigia sign nani?
Unaweza confirm tu ni best yangu.
Oh, sawa. So aha. So boy child amemwambia acha nikutumie hata saa hii sitaki visirani. So akamtumia hiyo punch yenye ilikuwa imebaki. Then dem amwambia poa, bure ungekiona. Boy child, sasa tufanyeje? Mamilo, tufanyeje? Tusearch, acha tusearch I love you tuone ametumia watu wangapi, si ndio? I love you. So I love you ametumia kuna Jess, Liz, Jenny, Njeri, Masi, Rehema. Huyu Masi tulimuona kwa call log, si ndio?
Tulimuona.
Acha tufungue Masi.
Hebu
Na umetumia watu zaidi ya 5 I love you kwa nini?
I love you.
Au si maybe ni upendo wa Kikristo hiyo.
Upendo wa Kikristo. Wewe ni Mkristo.
Sio ya ndani, si mimi ni Mkristo kabisa.
Mamilo, nyinyi wa Kristo.
Sana nitambua.
By the way, leo ni Sunday, mmetoka wapi?
Kanisani.
Oh, mnashiriki kanisa moja? Bro, umetoka church na una cheat hivi bana.
Hapana.
Wa, tufungue Masi.
Fungua.
Sawa. So Masi, acha turudi juu. Unajua ni vizuri tujue vile story ilianza, tuone nani alikuwa na Alianzisha I love you, labda ni boy child na sisi tunalaumu Mercy. Unajua Mercy nao ni hatari pia kiao. So Mercy amemtext uko, boy child amesema kama hii kitu hii sikushtue, hata ukipata ball mimi nitalea tu. Mercy akamwambia he, si hivyo ndo maboy nyi husema. Aya, akamwambia mimi ni mtrue, siwezi do something like that. Aya, akamwambia Mercy akasema sawa, I'm coming. Wakafika hapo for that day.
Hii ni conversation ya siku gani?
Hii conversation ya date, acha nione. Date 14 April. Ni this week tu.
This, come on. Hii wiki. And you're smiling. Unasmilia nini? Ni nini ya kusmile hapo hivyo?
Hapana, sija smile.
Boy child una smile nini?
Ni vile tu hiyo ni nature yangu, nimezoea kusmile. Sasa si unanielewa unaniona
Hadi unasmilia hadi makosa.
Hadi kwa matanga boy child ana smile.
Ko
Sio ni nature yangu, si unanielewa? Hii muda tumekaa na wewe kwani bado hujanijua?
this week, this week, this week. Hii ni conversation ya this week. Hii ni nini?
Date 14. Na tumeona tena kuna watu wengine kama watano hivi wanamwambia I love you. Juu ya muda hatuwezi fungua wote.
Unapenda kila mtu. Hata I love yangu hapo sijui ni moja. Ona hayo wengine venye umejaza.
Hapana, nakupenda tu wewe, wewe peke yako.
Aki acha kusmile, tuko serious. Hii ni nini? 3 months unashinda kuniambia I love you. Kwa text hakuna hata moja. Ni
By the way hakuna yako hata.
Au sijam lakini
sijam nini? Nini basi tunawesiana tema ni nini tunafanya?
si nilikuwa nimekuashua nitakuoa wewe. Wewe ndio mama watoto wangu, utakuja kuwa mama watoto wangu.
I love you. Watoto wa gani? Watoto wenye unataka ku already ku make saizi? Na huyu Mercy ama sijui ndo ni nani?
Hapana,
Na Mercy ameambia Mercy hata ukipata ball mimi nitalea.
Uko ready kulea Mercy?
hapana, Mercy ni by the way, Mercy ni by the way. Si nilikwambia ni wewe.
Huyu ndo main chick.
Mm.
Ah.
Nini tunafanya? Nini tunafanya?
Hapana, usijam.
Haya. Kaishe tu basi.
Yeah, iishe.
Kaishe.
Umeamua hivyo.
Hai.
Wa. Unataka tuangalie chat ingine ama umeridhika?
Sioni. Ah, nimeridhika. Hiyo imetosha.
Amekuridhika. Shika simu yako boy child. Wasemanga usishike simu ya mwanaume ni kitunguu.
Ndio maana hata sipendi kuguza. Kumbe ndio maana anashinda kwa simu yake the whole time. Ati YouTube nini? Oh, apart from YouTube pia kuna wale wa WhatsApp. Wale mnakutana, wale wanakuja sleepover, si ndio? Stop smiling, come on. Unasmilia nini? Hadi makosa.
Hiyo ni nature yangu, hiyo ni nature yangu. Si unielewe tu.
Sawa. Au kina Mercy na hao wahaga wote, wao ndio wataenda kuelewa. Mimi sitaki kuelewa tena. Ni sawa?
Hapana.
Sasa Mamilo, tufanyeje? Twende kwa simu ya girl child, si ndio? Tumeona boy child ana cheat. Una cheat?
Hapana.
Uko sure?
Very sure.
How many percent?
100.
100%.
Yes.
Ikipatikana ucheat mimi nitakuchukua. Huwezi fanywa hivyo na boy child na niko hapa. Sawa?
Ni sawa.
Utanikubali?
Tuende tu kwa simu.
Twende kwa simu, twende kwa simu. Boy child, fungua simu ya Mamilo. Si unajua anajua pattern? Ama iko na nini? Unajua pattern?
Hapana.
Kwa nini hujui?
Alikataa kunipatia, kunionyesha.
Kwa nini umuonyeshi Daddy Lo pattern?
Kwani mimi niko ya yake ndo haya akuwe na yangu.
Yes. Hauna yake, so yeye ana right ya kuwa na yako. Boy child, unatakanga kwenda wapi kwa simu ya Mamilo sana sana?
Niangalie, niende WhatsApp.
Twende WhatsApp basi. Twende WhatsApp. WhatsApp. Usisahau mpiga picha wangu ni kijana Team Mafisi, kijana mtanashati, kijana mkali, kijana konki, baby face comedy.
Imagine ameweka hata WhatsApp ameweka password.
Ingia YouTube search baby face comedy, by the way utamuona hapo. Kijana baby face, baby face. We mtu ashikie baby face camera kuja hapa salimia watu. Kuja salimia watu.
Imagine WhatsApp
Haya, kuja kuja.
kuna password.
Ah, mpe afungue. Huyu anakaa na cheat huyu. Mpaka WhatsApp ameweka pattern. My camera guy anakuja sasa. Na wa focus kwa baby face, baby face. Yo, inakuwaje?
Yo, yo, yo.
Huyu ndo mtu mbadi ambaye analetea vish.
My career, my career.
Baby face.
Eh.
Kijana baby face.
Niambie.
Ni aje?
Poa poa, naona tu hapo kuna visanga visanga.
Umecheki Mamilo amechitiwa na watu 10.
Eh, manze na manze hadi tu inaonekana tu. Wewe unakanyaga light, cheki mtoto akanyaga light.
Wewe usikanyage light bana, naona giza inakuja. Sasa mimi nimeambia huyu Mamilo kama ya cheat mimi namchukua. Toka hapa. Toka hapa. Sasa, sawa bro, mimi na joke, napenda kujoke like manze, usitoe shoka, si ndio?
Sasa twende, amefungua WhatsApp.
Amefungua.
Ngoja. Manu amepiniwa ndo nani? Manu nani mwenye umempina?
Ni beshte yangu.
Eh?
Ni beshte yangu.
Beshte yako Manu.
Yeah.
Hujapina hata babe. Babe ama amepiniwa? Babe hajapiniwa mbona?
Sasa huwa siongei naye sana.
Oh. Unaenda kumuona live live. Tufungue chat ya Manu. Sawa. Sasa tuende kwa chat ya Manu, Manu, Manu. Manu na nani wako yani basi. Acha nikuulize hiyo.
Ni beshte yangu.
Beshte yako.
Yeah.
Beshte yako, beshte yako. Ama beshte with benefit.
Ah, ni beshte yangu tu.
Beshte tu.
Yeah.
Uko sure?
Yeah.
Uko sure? Uko sure?
Niko sure.
Percent ngapi?
Si niko sure. Conversation ndio hiyo.
Mako nani anasema Manu anasema ati hiyo chat imenipotea wapi? Oh, nimeona amesema babe, siku hizi manze umekawia bana, 2 weeks sijakuona. What's not happening? 2 weeks hajakuona.
Yeah, si ni beshte yangu tunaonananga once in a while.
Once in a while. Once in a while ni inamaanisha? Once in a while inamaanisha?
Kumaanisha huwa wanashinda wakionana hata. Yeah.
Ndio. Na sasa mbona anakuita babe?
Ni pet name tu.
Oh, pet name.
Yeah.
Sawa. Manu amesema, au umemwambia, huyu ndiye amemreply akasema, usijali, I'm working on it, nitakuwa available for you soon. Hata weekend I'm free, I'll come over. Then Manu amesema ni sawa, but ukiendelea kukua unavailable mimi nitacheat na usikasirike. Then your wife here, the most faithful, amemwambia acha mambo mob, I'll look for you, you know I love you. Okay, Boychild amesema I love you too. Kafikia hapo. Semaje sasa? Nini ya leo kwanza? Today. Today si ni leo?
Eh, ni leo.
You love him. Unampenda.
Eh, nampenda sana.
Na huyu sasa. Bro, unasemaje?
Cause hata mimi nakuwa surprise pia, yani huwa unanidanganya hivyo. Yeah? Huwa unanichocha hivyo.
Hapana.
Niambie ukweli.
Si hata umekuwa ukinichocha all this while.
Serious?
Eh.
Hapana. Niambie tu ukweli na Manu ni nani?
Si maana ni beshte yangu.
Beshte yako mmekutana naye mara ngapi?
Mara kadhaa.
Mara kadhaa. Si uniambie ni mara ngapi?
Si ni mara kadhaa.
Nimekuuliza ni mara ngapi? Nimekuuliza ni mara ngapi?
Ni mara kadhaa.
Yeah? Unaenda wapi? Simama hapo. Yeah? Manu ni nani?
Tulia bro kwanza, tulia kwanza.
Manu ni nani?
Relax kwanza bro, eh?
Nimesema ni beshte yangu.
Yeah?
Bro, Manu, unamjua?
Manu ndio namuuliza Manu ni nani?
Beshte yangu ama uelewi?
Na mbona unamwambia I love you na unasema utakuwa unamwattend?
Si unaweza penda beshte yako, kwani ni mbaya kupenda beshte yako?
Na hiyo 90% yenye ulisema, hiyo 80% yenye ulisema hiyo sasa 20% ni ndio ya Manu.
Hapana.
Yeah.
Yake hata ni zaidi.
Zaidi, hebu simama hapo, unaenda wapi? Yeah?
Na bro amefurahi tu, eh? Amefurahi tu.
Mbona unatoroka? Mbona unatoroka? Kumaanisha wewe unanidanganya. Hebu tuangalie tena maybe kuna watu wengine makevo.
Sasa acha tuone. Watu ambao Dantes, unajua Dantes? Dantes pia amepiniwa.
Dante. Dante ni best yangu.
Beshte yako.
Yeah.
Dantes amepiniwa. Acha tufungue chat ya Dantes tuone. So Dantes ni nani? Hebu mwenyewe leo tuambie Dantes ni nani?
Beshte yangu.
Sasa kuna story sensitive nimeona hapa. Huyu anaambia Dantes, I think niko na ball. Na si ya my boyfriend juu tuja have any contact na yeye of late. Then Dantes amemwambia, wa sasa hii itakuwa noma, mimi am not ready to be a dad. Then amemwambia sasa nitafanyaje na period zime delay like 3 weeks. Mamilo, kwani uko na Dantes na uko na nani tena? Na huyu tena uko na wangapi?
Ni mmoja tu.
Na huyu Dantes anakuambia ati hayuko ready kukuwa dad, unamwambia uko na ball. Ni ukweli uko na ball?
Ilikuwa one time thing na ika happen.
Oh, so uko pregnant.
Yes.
Serious umekuwa ukiniplay? Serious?
Si hata umekuwa ukifanya the same thing. Si tuko on the same page. Kwani?
Aya, na sasa uko na boli ya mtu mwingine.
Yeah. I thank God hata si yake.
Sasa unamwambia. Eh.
Kwa sababu ingekuwa yake sasa ningekuwa wapi? Sasa yako kwa mama sina mahaga. Ha.
Kumbe ndio maana juzi umeniambia unaenda usiku, kumbe ulikuwa umeenda kuangalia kuconfirm kama uko na ball.
Lazima ningeenda kuangalia hali yangu.
Sawa, hebu fanye hivi. Ukinionekania tena kwa mara ya pili mimi mbele yangu nitakuharibu sura. Umesikia? Umesikia?
Utafanya nini?
Umesikia?
Utafanya nini?
Mm? Bro.
Hebu fanye hivi. Niambie kweli hii ball ni ya nani?
Si boli tumeona ni ya Dante sasa.
Sema kweli.
Dantes.
Ni ya Dante, si ndio?
Eh, ni yake.
Ya Dantes?
Afadhali ananipeanga attention kukuliko wewe.
Na mimi si nilikuuliza unipatie mtoto ukaringa, mbona?
Umeshinda kwa simu the whole time. Kwa sababu utakuwaje mzazi na hata mimi mwenyewe unipei time, utapeaje mtoto wako time?
Mbona?
Mimi nilienda kwa mwenyewe, ananipea humble time, ananipeleka out, anaweza nifanyia 1 2 3.
Hapana. So ulikuwa unaenda kwa Dante kwa sababu ya pesa zenye alikuwa anakupatia?
No, ananitreat better than you.
Hapana. Mimi kama ni pesa nimekuwa nakupatia.
Wapi? Wapi?
Na mbona
Nimekwambia hata Uber ujaini.
ushainiuliza unataka pesa nikakunyima?
Kwani nitakana niulize?
Pesa si unauliza ukitaka, ukisema unataka kama ni kushuka.
Sasa naona huyo huwa siulizi, ananiitanga uko wapi? Let's go for an out, let's do 1 2 3.
Ala.
Serious, alafu unaniambia hivyo.
Yeah.
Serious?
Yeah.
Serious?
Eh.
Yeah.
Sasa hapo unataka sasa tutafanya nini sasa?
Utakubali kulea mtoto si wako?
Ah, siwezi.
Hata mimi sitaka ule.
Mm.
Hayo utawezana.
Hatawezana. Hii simu ni ya nani?
Hatawezana. Yangu.
Yako, ashikilia hivyo. Sasa mnaona tufanyeje? Tumalize hii kesi aje?
Yeye aende kwa wale wa mahaga.
Mm.
Eh.
Alafu wewe ubaki kwa Dantes wako na Manu na nani na nani.
Yeah.
Uko eh? Na uko sure aje mimba si ya Manu?
Si unajua mama ndo anajua baba mtoto ni nani.
Eh.
Eh.
Na si Manu.
Ah, si Manu.
Na si huyu.
Si huyu.
Eh.
Ni Dantes.
Bro.
Yeah.
Hey, pole wazi. Sasa tumalizeje hii kesi? Tunaona mvua imekuja mbaya sana.
Kwera huko hata mimi sikuwa nakupenda. Nilikuwa nakudanganya tu nakupenda.
Eh, nilijua ndo maana nikaenda nikabeba mimba ya mtu mwingine na si yako.
Ndio kwa maana hata mimi sikuwa nakupea muda. Nilikuwa nakuangalia TV. Unajua watu nini hivi, watu kama wewe hivi kienyeji. Wewe ni kienyeji, wewe ni kienyeji. Uko chini sana, umesikia? Hauwezi fikia masi.
Uri kienyeji.
Kienyeji.
Siwezi fikia hizo mahaga, si ndio?
Eh.
Ah, ni sawa.
Mamila, eh? Ati.
Mimi naenda kwa mwenye anani appreciate mimi.
Au si kienyeji lakini mimi sioni.
Sawa, we enda kwa hiyo Dante na amani ya Bwana.
Dante. Eh.
Yeah. Acha mimi niendelee na masi wangu,
Nani kienyeji?
Ah, sawa,
pandikizi la mwanadamu, nampenda. Umesikia? Wewe enda, wewe bure kabisa.
Eh.
Potelea mbali.
Bro, so umefukuza tena Mamilo.
Wacha aende.
Eh.
Ya sitaki story zake.
Kwa nini sasa?
Ako chini.
Eh, ni kienyeji.
Haezi fikia masi. Kienyeji.
Eh, na wewe ni hybrid.
Yeah. Hey, hybrid vigor.
Eh, unataka mahaga.
Taka vitu pale imebeba.
Sasa nikutafutie mwingine hapa hivi mwenye anakuwatch.
Ah, hapana, wacha niende, wacha ning'ang'ane na masi wangu, nampenda sana.
Mm.
Ananipea chenye nataka.
Mm.
Yeah.
Masa unataka, style unataka.
Wakati wowote hii.
Sawa, toka hapa. Wewe ni msherati sana.
Hapana mimi.
Alright guys, umecheki huyu kijana vile ni msherati, amesema ako na masi na kama is a bitch. Unaona bibi wake ako na boli ya mtu mwingine. So tunasemanga inakuwaga hivyo, unaweza jiona ni mjanja maana unapata mjanja kukuliko. So Babyface, I think hii kesi tutaifanya follow up chini ya waba, tuone vile tutawasoti mambo yao next weekend, si ndio? So I'm your host Danmo Classic manze 6. See you next time. Tutatafuta Dantes bana mwenye alifanya maneno. Huyo ni rafiki ya Babyface haikosi. See you next time guys.